Watawa. Mwenyezi Mungu awabariki. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pale unaposema unajisifu wewe unajifananisha na mtume, ikupitie hiyo. Hakuna anayepinga. Moja katika maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alifunga jiwe na watu wake, mawe, sio chakula kutea, unatafuta mjiwe na msuli kama hivi, unafunga kwa nguvu ili usibendi mbele. No maji, no ugali, no nini. Ahsiba nnasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Mnanielewa? Mkiguswa kidogo msipige kelele, kumbukeni yale ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya hii dini. Leo tunagombana huku, tunagombania mwezi huku, mwezi wa Maka BAKWATA wa Kigogo, maki wengine wana miezi yao ya Kigogo, wa Kigogo huu. Jamani, wazeni hayo. Tunaichezea dini huku kama tunacheza kubeti. Wewe ushawahi kufunga jiwe? Swaumu tu masaa 12 unapiga kelele. Leo tunafuturu saa ngapi? Unaangalia saa kutwa. Miaka mitatu. Miaka la akla wala shurba. Ukisoma habari kama za kina Ammar bin Yasir, usisome hapa. Ammar bin Yasir kateswa yeye na wazee wake na familia yake, mtu mbaya kabisa tukihadithia. Hivi vinavyopita sasa hivi vyote vidogo vidogo. Hawakuwa na imani wale? Kwa na imani kubwa sana. Kwa hiyo imani yako usije ukadhani kwa imani yako huwezi kupata mitihani, bali dhani hasa kwa imani yangu Mwenyezi Mungu ndo atafanyaje? Hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, inna Allaha idha ahabba abdahu ibtalahu, Mwenyezi Mungu akimpenda mja wake humfanyia mitihani, humuonja. Mitihani ni mapenzi ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kadiri mitihani inavyozidi ndio unasafishwa. Na sisi tunaishi maisha ya ovyo ovyo kumuasi Mwenyezi Mungu, anavyotuletea mitihani ile, Mwenyezi Mungu anafanyaje? Anatusafisha. Mzuri wa hii mitihani manake Mwenyezi Mungu anakufaje? Anakusafisha. Kuna hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hata mwiba ukikuchoma, ukaona huu ni mtihani, basi ujue ule uchungu ulioupata wa kuchomwa na mwiba tu, Mwenyezi Mungu amekusamehe baadhi ya dhambi zako. Unashona sindano ikakuchoma, kuna mambo katika madhambi yameondoka. Unatafuna kwa ukajitafuna, kuna dhambi zimeondoka. Sasa sikwambii ndio unapata tezi dume, sukari, unakatwa mguu. Sikwambii unaamka siku moja macho Mungu kachukua macho yake. Almuhimu tu umepokeaje? Yale mapokezi yale ndio yanakumaliza, yanakuteremsha au yanakupandisha. Umeamka ghafla, pap, babako kafa. Hujakaa vizuri, watoto wako wamekufa. Hujakaa vizuri, nyumba imeungua. Hujakaa vizuri, yule mtoto wako ambaye unampenda sana kasingiziwa kesi, kafungwa maisha. Yote hayo ni maumivu. Wewe sema inna lillahi, inna lillahi, inna lillahi. Imani yako ionyeshe pale, fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wala ya'lamanna. Ndo kule akasema minal mu'minina rijal, katika waumini kuna mijana dume. Wanaume hawa ni wepi? Sadaqu ma ahadullah alayhi, wamekuwa wakweli katika kuitekeleza dini hii, ndo maana yake. Faminhum man qadha nahbahu wa minhum man yantadhir, kuna waliokufa njiani, na kuna wale wengine wanaendelea kuipigania dini. Sawa? Sio kasema bwana mimi nafunga lakini futari sina, itakuwaje? Funga tu na wala usigombane na mtu kwamba wenzetu nyie mnafuturu mnakula, sisi huko unioni mimi nina watoto. We mwachie yeye yule asokuona na mtihani wake na Mungu.
Lakini usirudi nyuma wewe. Eti hapa wewe unalala na njaa, mwenzako anafanyaje? Yeye mwachie Mungu, kwa sababu maelezo yake yapo kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Mtume anasemaje? La yu'minu ahadukum La yu'minu ahadukum yabitu shab'an wajaruhu ila jambihi. Ya kifurufuru uko vizuri leo. Sio muumini wa kweli miongoni mwenu yule yeye analala anashiba, lakini jirani yake pembeni analala na njaa. Huyu sio muumini wa kweli. Kwa hiyo yule habari zake mwachie nani? Mwenyezi Mungu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajawahi kulala na chakula cha kesho. Soma Riyadhus Salihin. Mtume Muhammad hajawahi kulala na chakula, yani leo kala kashiba kasaza, nichi nitakula, anaambia toa, pelekea watu. Sisi lazima tuwe na kitu kinaitwa stock. Nakwenda kufanya stock ya mwezi mzima. Mtume hakufanya stock ya mwezi mzima.
Salu ala nabi.
Hivi ngoja nikae, mnanisikia huko? Sallallahu alaihi wasallam hakuenda kufanya shopping Shoppers Plaza ya mwezi. Maneno mengine tukisema mtatuogopa eh? Lakini sisi tunasema ukweli tu. Kisha ingia siku moja ililetwa zawadi pale, sadaka siji, ililetwa mbuzi. Mtume sallallahu alaihi wasallam karudi, anamuuliza mkewe, vipi yule mbuzi kabaki kidogo na mimi make hali si nzuri leo. Mkewe alimwambiaje?
Tukio ambalo tukilalamikiwa kama BAKWATA juu ya
Kila kibega tu, lakini wote tumemtoa sadaka, kimebaki. Mtume alisemaje? Kabaki wote ila kibega. Yeye kageuza yale maneno. Yule mwanamke anamwambia hamna kitu isipokuwa, yeye anasemaje?
Salu ala nabi.
Basi tuitishe baraza la mashehe.
Wote kabaki humu isipokuwa hicho mnachokiona hicho ndo hakipo hicho. Mkitaka hicho kibaki nacho kitoweni. Na yeye ana njaa hivyo. Tumsalie Mtume Muhammad. Si inaeleweka leo? Wewe unalala na mbuzi watano. Oh, kaka, jazakallah khair. Asante bwana. Umeona? Katoa ngapi? Kazibakisha. Yaani unaweza kusema kazitoa, kazibakisha hizi. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairin, na nyinyi zipotezeni hizo zenu.
Salu ala nabi.
Au hujaelewa hii mithali ya mbuzi? Anauliza, jamani, yule mbuzi vipi? Mimi nataka kidogo na mimi kama mke akasema, mume wangu nisamehe, nimemtoa sadaka wote isipokuwa. Sasa usio na wasiwasi baby. Anamwambia mama Aisha, usio na wasiwasi baby, kabaki wote isipokuwa hicho kibega hicho. Sasa nacho hicho kibakishe, maana kinachokifanyaje? Toa sadaka. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakulala na chakula cha kesho. Kwa hiyo hakulala na pesa ya kesho. Na ndio maana unaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amekufa, ameacha nini na nini? Kaacha nyumbu mmoja. Kaacha nyumbu na kipanga chake cha vita na deni anadaiwa dirham 2. Nyie si mnampenda Mtume? Emsoleni basi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Narudia we bago we. Mtume sallallahu alaihi wasallam kafa kaacha nyumbu wake. Nyumbu mnamjua? Ni mdudu, hayupo kwenye ng'ombe wala hayupo kwenye mbuzi, yupo katikati kati hapo. Alikuwa akimpanda kwenda naye na kipanga cha kwenda nacho kwenye jihadi, na anadaiwa dirham 2. So anadaiwa.
Tena hizo sio alimkopea mtu, nipe nitakulipa, mpe huyu. Mnakufa na mahela chungu mzima. Ahasiba nnasu an yutraku an yaqulu amanna. Jamani, huu ndio usomeshaji wangu eh. Mimi sipendi ile tunasoma tunakwenda tu hatufahamishani. Hivi wanadhani watu wataachwa pasi na misukosuko, an yaqulu amanna, kwa kusema kwao tumemwamini Mungu, wa hum la yuftanun, ilhali wao hawajaribiwi. Hapana. Walaqad fatanna alladhina min qablihim, kwa haki tuliwajaribu walioamini kabla yao. Kwa nini? Fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaku, ili awatambulishe Mwenyezi Mungu wa kweli, wala ya'lamanna alkadhibin, na ili awatambulishe waongo. Aya ya mwisho, am hasiba alladhina ya'maluna sayiati, hivi wanadhani wale ambao wanafanya maovu, an yasbiquna, kwamba watatushinda hatutowapata. Saa ma yahkumun, ni hukumu mbaya kabisa wanayohukumu. Hii ndio aya yetu ya mwisho. Sawa sawa eh? Mungu hapa sasa anafunga mlango. Hivi wanadhani waovu wamekaa wenyewe na maovu yao, wanadhani kwamba an yasbiquna, watatushinda. Hapa Mwenyezi Mungu ameleta mfano tashbihu tamthili, eh? Kana kwamba watu wawili wanafanyaje? Wanashindana kufanyaje? Kukimbizana. Sasa wanadhani wale tutakimbizana nao na watatushinda, hatutowakamata. Anasema hiyo hukumu mbovu, sisi tutawakamata. Inna rabbaka labil mirsad. Kwa sababu uzuri wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ye haanzi mbio na wewe, ye utamkuta huko huko unapokimbilia.
Sallu ala nabi.
Uzuri wa Mwenyezi Mungu hamkimbizani, utamkuta. Kilitokea kituko, mwizi kaiba huku, kakimbia, anaona pale alipoona sasa ngoja nipumzike, nishafika, ndipo alipokamatwa. Kawakuta wale wanaomsubiri pale, ah, tupe simu yetu. Sasa ndio inna rabbaka, Mwenyezi Mungu anasema popote mtakapokuwa Mungu atawaleta tu. Yati bikumullahu jamii, hiyo aya. Ainama takunu yati bikumullahu, yani popote mtakapokuwa Mungu atawaleta, sio atawajia. Hata mwenyewe ndio umekimbilia Mtwara huko, umejificha kule, Mungu atakuleta hapo alipo. Haina haja kukimbia. Ndio maana kinachotakiwa umkimbilie Mungu, usimkimbie. Fafiru ila Allah, mkimbilie Mwenyezi Mungu, sio fafiru min Allah. Fafiru ila, fafiru, mkimbilie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sawa? Aina matakunu yati bikumullahu jamia, popote mtakapokuwa Mungu atawaleta alipo yeye. Ndo yati bi, hiyo bi ya taadia, yati bikumullah. Kwa hiyo huna pa kukimbilia mzee, we cheza umo umo tu, ungoje siku yako ya kufanyaje, ya kukamatwa. Na kwa nini ukamatwe? Mwenyezi Mungu akufanyia kila kitu. Ya ayyuhal insanu ma gharraka bi rabbikal karim alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalak fi ayi suratin, wala sio wa kufanya naye vita. We kubali tu, kubali bana. Ndio maana kuna kuta kukubali, kusilimu, al-istislam, jisalimishe kwa Mwenyezi Mungu, ana mipango mingi ya kukushika.